Tunafanya maboresho kulingana na ripoti ya mwalimu. Mwalimu alikuwa na demand baadhi ya signing kwa ajili ya kumwongezea nguvu. So far tumefanya usajili wa wachezaji kadhaa kwa ajili ya kuendelea kupush kuhakikisha tunafanikiwa hasa kwenye maeneo ambayo tulikuwa tunaonekana tuna mapungufu. Unajua kipindi cha mapumziko na sisi peji zetu zinahitaji ziwe active, watu waone watu wana exist. Nisipoposti kabisa unaweza kunipigia simu kuniuliza Khalid mzima, lakini ukiona nimepost au unasema wewe mzima mpaka amepost. Kwa ni sehemu ya kuichangamsha tu football, na nimemposti Mzize kama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, tumehitaji aje atusupport kwa sababu ni mmoja wa wachezaji wazuri, mmoja ya wachezaji ambao naamini ukiwa nao kwenye timu wanaweza kukusaidia. Mi nadhani hata ukiweka mipango 10,000 watu hawawezi kujitokeza kuja kuangalia mechi kama timu ipate matokeo mazuri. Mara nyingi mashabiki huwa wanapenda timu ambayo inapata matokeo mazuri. Hata hizo timu ambazo nimesema zimeingiza mashabiki wengi kwa sababu tu zimepata positive result. Punde tutapoanza kurejea kwenye ile rhythm yetu na kupata matokeo ya mfululizo, basi haitakuwa ajabu kuona wana Kinondoni wakaja kwa wengi kuja kusupport timu yao, lakini kwa sasa bado tuna struggle kuitengeneza timu ambayo inaweza ikawa very competitive na kupata matokeo kwenye kila mchezo. Kama wanaingia wachezaji, maanake tuna expect kuwatoa wachezaji wengine kwa mkopo, na wako wachezaji ambao tutawaweka wazi nani na nani watakwenda kwa mkopo kwenye timu zingine, ili kupisha ya maingizo mapya. Huwezi kuwa na kundi la wachezaji 40. It's better punguze baadhi ya wachezaji ambao hawana nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi. Na tunaona kuna wachezaji wasiopungua wanne watapisha wachezaji wengine ambao watakuja.